Wanafamilia, mambo vipi? Natumaini mko poa na mnaendelea vyema na shughuli zenu za kila siku. Bana, leo naomba niwasogezee za ndani ndani huko kwenye mitandao ya kijamii. Katika pitapita zangu leo, Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu. Hii ni baada ya kauli ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutoa kauli ya kuwa dada mfanyabiashara huyu si mwingine bali ni Niffer akamatwe aweze kufikishwa katika mikono ya sheria kwa kuweza kujibu nani alimruhusu kuweza kutoa swala la kuchangisha michango ya kuweza kuwachangia baadhi ya majeruhi walioweza kupata shida katika eneo hilo la Dar es Salaam Kariakoo. Kuliweza kutokea na ajali ya ghorofa moja kuweza kudondoka. Niffer bwana aliweza kuchangisha michango kwa wadau mbalimbali waweze kusaidia kwa chochote kile. Unaambiwa serikali imechachamaa, serikali imeshika moto, kwani Niffer amejichukulia madaraka mkononi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa tamko hilo kuwa Niffer akamatwe afikishwe mbele ya uongozi aweze kujibu tuhuma hizo. Bwana, kama nilivyoweza kuambia, Juma Lokole ameweza kutusanua kwa jambo moja hapa Instagram. Anatuambia kuwa Juma Lokole anasema, moyo wangu unacheka lakini ndani ninahuzunika. Hii ni bila kujua sheria zinasemaje. Uliamua kufanya jambo, pengine ulihisi litawapendeza Watanzania na viongozi wake, lakini kumbe imekuwa tofauti. Akaweka emoji za kulia. Juma anatuambia kupitia hili utakuwa umejifunza sana. Mimi nakupenda sana sana. Unajua Niffer, matatizo ni sehemu ya maisha. Pengine Mungu kapanga hili kusudi uje kuwa mtu mkubwa mbeleni. Pole sana, pole sana, funga mkanda likiisha simama tena. Kwenye matatizo hatupaswi kuchekana hata kidogo, kwa kuwa leo na kesho kila mtu atafikishwa na jambo lake, hususan sisi wa mitandaoni. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuongea Juma Lokole, na hakuishia hapo. Ameweza kutuambia kuwa pengine kichwani mwako uliwaza kupitia hili ungesifiwa na viongozi wako, na najua shegesha zako tungekoma humu Insta. Mungu akufanyie wepesi dada yangu, siwezi kukucheka wala kuwa shida zinamfikia kila mtu, kama usikucheki kamwe. Baba yangu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, namwombea msamaha Niffer kwenye unyenyekevu mkubwa, msamehe baba yangu, na imani kupitia hili hatakuja kurudia tena. Kajifunza kuparamia vitu vya mtandaoni, ataendelea kuuza vitu vingine. Huyo ni Bwana Juma Lokole ameweza kutufikishia yale yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bila kupoteza, baadhi ya wadau, baadhi ya mashabiki wengi wengi wameweza kudondosha komenti zao hapo chini na kuweza kutoa maoni yao tofauti tofauti. Naomba niwasogezee komenti hizi tuweze kusoma na tujue wamesema nini. Tunaambiwa huyu ni shabiki wa kwanza anaitwa Stori za Mastaa, anasema nyie, Juma huyu ni kama mvua za masasiri hazitabiriki. Mwingine akatuambia tulieni, Juma anachanganyikiwa. Huku anaitwa Zuma Udaku anasema sigara kali Juma we, hebu acha. Anakuambia usikute Juma ni Yuda toleo la pili. Mwingine anasema sasa hivi waziri mkuu hahusiki tena, kashatoa tamko, ila sheria ndio inayoamua kwa sababu ni kosa la kisheria. Mwingine akatuambia kila anayesoma teksti hii Mungu ampe pesa za kumiliki machawa. Mwingine akatuambia maji ya milioni 40 kwani unanunua hoteli ya Velda? Akaweka emoji za kucheka. Mwingine akasema apunguze ujuaji, hilo jambo lilikuwa ni zito sana kuliko umaarufu wake. Yani serikali yote ipo Kariakoo kwa sasa. Rais Samia yuko nje ya nchi, lakini naye anafuatilia kile kinachoendelea Kariakoo. Sasa yeye ni ukitoa umaarufu alionao ni mtu wa kawaida sana Kwenye hilo janga aisee, yani kajichanganya sana, hata kama nia yake ilikuwa ni njema. Naambiwa mwanadada Niffer amejichanganya sana katika hilo, ameikosea serikali. Mwingine anasema kumwelewa Juma inahitaji F ya mase, sio D mbili tena. Anasema kwa hili Mungu atasimama na Niffer na nia na lengo lake ni zuri tu. Mimi binafsi namwombea sana Mungu atamsaidia, ataisha tu, ila Niffer ujifunze, sio kila anayecheka na wewe ni rafiki, wengi wanafiki. Tena kwa mambo unayoyafanya wengi hawapendi, hivyo wamefurahi wewe kupata shida. Aisee, wa Tanzania tuna roho mbaya sana. Mungu atusaidie. Hata ukipigwa faini tutakusaidia kuchanga, wala usiogope, ni changamoto za maisha. Au ni baadhi ya wadau wa Niffer wameendelea kumtia moyo kwa hicho alichoweza kukifanya Niffer. Mwingine anatuambia Juma kazi yake kiminyaminya, kiminyaminya nyanya afu ananunua pilipili. Huyu anaitwa Sera anasema Juma umeandika kinafiki sana. Mimo Product anasema Juma unang'ata na kupuliza. Haya, mwambie atulie aache kujibu, maana ni kama anazidi kuharibu. Ujuaji ukizidi sana. Mwingine anasema Mungu atamsimamia inshallah. Sawa, mwingine anasema eti amefurahi jina lake limetajwa na waziri mkuu mbele ya umma. Waziri hajamfahamu Niffer kwa kufanya mazuri, amemfahamu kupitia utapeli. Waziri amewahi kuilitaja mpaka jina la Chikulubanga sembuse yeye, tena ametajwa kama tapeli, anawachafua Wahaya kupitia yeye. Juma mnafiki sana, akifa huyu kaburi lake litawaka moto kwa unafiki. Au ni baadhi ya mashabiki wengi wengi wameweza kudondosha komenti zao hapo chini. Naomba kwa leo niishie hapa, ila suni kama kutakuwa na lolote basi nitarudi hapa, nitawajuza tena kile kinachoendelea. Ni wako msomaji Sapna Majamu. Naomba usisahau kusubscribe hapo chini, kudondosha like yako, comment yako na vile vile kushare. Na utakapo subscribe ni utakuwa wa kwanza kupata dondoo zozote ambazo zitakuwa zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa heri.